Alipokuwepo kwake, yupo njiani na tayari bado yuko katika mwendo kuelekea katika mji wa Madina. Ni yapi hasa malengo ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo sisi hukaa tukashangilia na kuwafahamisha watu pasipo na kusimama na malengo ya Mtume ya mwaka huu wa Kiislamu? Aqulu qawli hadha astaghfirullah. Alhamdulillah hamdan yuafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, usikum wa iyaya bitaqwallahi ta'ala. Nakuhusieni ndugu zanguni katika imani kumcha Allah jalla wa ala na kuwa tayari kumfuata mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sio kwa maneno na mashairi, iwe ni kwa vitendo kabisa pale ambapo panapojiri kufuatwa. Allah kamnusuru mtume wake humo, na Allah akasoma akatwambia katika suratu Tauba aya nambari 40, illa tansuruhu faqad nasarahu Allahu idh akhraja alladhina kafaru, msipomnusuru mtume huyu nyinyi mukaisi ni mtu wa kawaida, kaja kukuvunjieni nyinyi heshima zenu, kaja kuvunja utawala wenu, kaja kuharibu mamlaka yenu, kaja kuharibu shughuli zenu na kazi zenu, mukakataa kumnusuru mtume huyu ili aondoke, yamfike, apate shida, apotelee mbali. Allah azza wa jalla akamwambia faqad nasarahu Allahu idh akhraja alladhina kafaru, basi kwa hakika tambueni ameshamnusuru Allah kitambo huyu mtume pale ambapo walipowatoa wale ambao waliokuwa wamekufuru kule Makka, mjini kwao, katika nchi yao, katika mtaa wao, alipofukuzwa mtume wa Allah. Nini tatizo? Ni kuambia watu qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa. Kukatazwa shirki, kuwakataza hakuna Allah illa Allah, hakuna ilahun illa Allah, hakuna kuabudiwa ila yeye Allah. Kwa hili ikawa tatizo kubwa, wakamkimbiza wakamfukuza mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Allah ameshanusuru mtume huyu. Thani ithnaini idh huma fil ghar, wawili katika wawili hao pale walipokuwepo katika lile pango. Na Allah akanukuu kauli ya Abu Bakar kwa kusema idh yaqulu li sahibihi la tahzan, aliposema Muhammad kumjibu Abu Bakar katika sehemu lile, chini ya vita, chini ya uadui wa kuhitajika kuondoka mara moja wakikamatwa katika sehemu hiyo, kumwambia usiwe na presha ewe Abu Bakar, usihuzunike kwamba tushakwisha, hapa ndiyo mwisho wetu, sisi hatutoboi tena. Akamwambia usihuzunike, inna Allaha ma'ana, hakika Allah yuko pamoja na sisi. Ni alama kwamba in tansurullaha yansurukum, kiwa utamnusuru Allah basi Allah, eleweni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakunusuruni. Na aya ikenda moja kwa moja zaidi, waja'alat kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya wallahu azizun hakim. Allah yeye ndiyo mwenye nguvu, Allah yeye ndiyo hakimu asiyoshindwa na chochote, asiyoweza kuwezekana na yeyote ambaye hawezi kuwezekana na viumbe wengine. Ndugu zangu ni katika imani, malengo ya hijra ni kusimamisha sheria ya Uislamu na kuwafanya Waislamu waishi katika neno moja tu, neno la kalimatu tauhidi la la ilaha illa Allah, kuwatoa watu katika shirki, kuwatoa watu katika ibada zisizokuwa za Allah, kuwatoa watu katika maasiya, kuwatoa watu katika mambo yao ya kiajabu ajabu na mengineyo mengineyo. Watu ikiwa wataadhimisha mwaka mpya, kubwa zaidi wa muenzi kwa aliyo yaamrisha Mtume baada ya hijra, baada ya kufika Madina. Nini Mtume kafanya? Falamma istaqarra fil madinati, alipotulia kidogo Mtume Madina, Kupata utulivu wa makazi, akapata kutulia kama binadamu anavyostahiki kupata utulivu. Umira bibaqiyati sharai alislamin, hapa Allah amemuamrisha kuzitekeleza sasa, kumletea baadhi ya sheria nyingine katika sheria za Kiislamu. Mithl azaka, kaletewa ibada ya zaka, asaumi, akaletewa saumu, walhaji, hija ikafaradhishwa, waladhani, adhani ikawekwa, waljihad, na jihadi ikafaradhishwa, walamri bilmarufi, na kuamrisha mema, wanahyi anil munkari, na vile vile ikaamrishwa vile vile kufaradhishwa kukataza na mabaya. Baada ya hijra hayo Madina pale anapewa amri hizo mtume wa Allah, wa ghairi dhalika, na mengi mengineyo yasiyokuwa haya, min sharai alislami, katika sheria za Uislamu. Ndugu zanguni katika imani, akhadha ala hadha, yalichukua haya kuamrisha, kukataza na kukemea 10 sinin, takriban miaka 10 kwa mtume wa Allah pale Madina. Watuwafia salawatullahi wa salamuhu alayhi, na ikafikia wakati akafishwa akafariki mtume wa Allah, rehma na amani uzimshukie juu yake, baada ya kuyakemea machafu, kuyakataza maovu na kuamrisha yaliyokuwa mema. Alikataza ulevi mtume wa Allah. Kwa nini sisi tumwadhimishe mtume wa Allah? Tumpende, lakini tubariki sisi mambo kama hayo. Kwa nini watu wabariki zinaa? Kwa nini watu wabariki riba? Kwa nini watu wabariki rushwa? Kwa nini watu wajamilie na kunyamazia machafu yenye kufanywa? Tena pahali unajua na jengo unalitambua na sehemu unaijua, yawezekana wewe ndio mchango wako ya kuweza kustakimu kunawirika kwa jambo hilo. Siyo malengo ya hijra ya mtume wa Allah. Haya kama hutuba ya nyuma niliyoyasema, tunawaenzi baba wa taifa katika mataifa yote katika ulimwengu kwa mazuri yao na kuacha makatazo waliyopinga katika taifa kwamba yasiingizwe haya, na hakadha kwa kuenzi mwaka mpya, kwa kukubali hijiria ni mwaka wa Kiislamu, tuenzi kwa kukataza kila alichokikataza mtume wa Allah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kama kakataza ulevi, basi pasipo na hofu ya taifa lolote mtu aseme ulevi ni haramu na haukubaliani, unaenda kinyume na hijria ya mtume Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ni katika imani, wa hadha dinuhu, na hii ndiyo dini yake mtume wa Allah. La khaira illa dalla al-ummatan alayhi, hakuna zuri isipokuwa mtume kalijulisha katika umma wake. Nani hajui khairi? Nani halijui zuri? Wa ndani na wa nje, wa mbali na wa karibu. Nani hajui hii halali na nani hajui hii haram? Alhalalu bayinu walharamu bayinu, yote yamebainishwa. Ya halali yamewekwa yakabainishwa uhalali wake ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha, na haramu ikaletwa na ikabainishwa uharamu wake ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha. La yambaghi limuslim, haijalishi kumkubalikia Muislamu, haitakikani kwa Muislamu asimame kwa nguvu yake, asimame kwa ulimi wake, asimame kwa cheo chake, asimame kwa udhaifu wake, abariki ovu alilolikataza Allah na mtume wake. Kakhalifu moja kwa moja hijiria na kakhalifu maneno ya mtume na kapinga wazi kwa wazi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiamini ya kwamba wama yantiqu anil hawa. Ndugu zangu ni katika imani, hii ndio dini yetu na hii ndio dini ya mtume. La khaira illa dalla al-ummatan alayhi, hakuna zuri isipokuwa mtume kalijulisha. Wala sharra illa hadharaha minhu, na hakuna la shari isipokuwa mtume alilitahadharisha watu wasiliendee, watu wasilikurubie, watu wasilifanye. Na wala mtume hajataja kwa kukusudia mnyonge, labda mtumwa wa chini, labda mwenye mamlaka, labda mwenye cheo, yoyote ametakiwa ajulishe la khairi na alibainishe la shari na alikataze kama mtume wa Allah alivyokataza. Ndugu zangu katika imani, ni nini malengo ya hijiria ya mtume wa Allah? Malengo ya hijiria ya mtume wa Allah ni mingi. Wal khairu alladhi dallaha, na khairi ambazo mtume amezijulisha, ndugu zangu ni muzielewe. At-tauhidun, mtume kajulisha tauhidi.
Wa jamiu ma yuhibbuhu Allahu wa yardah, na yote anayoyaridhia Allah, anayoyapenda Allah, mtume ameyabainisha. Madina kasimama hali ya kuwa ni mkali, hataki kuona mtu anaendea jambo ambalo mtume kalikataza, ikiwa shirki na wenziwe shirki, maasi haya ya kawaida katika jamii, ya mitaani, ya mambo ya kadhalika na kadhalika wa kadhalika. Ewe hivyo wa sharra alladhi hadharaha minhu, na shari ambayo mtume alikuwa mkali kuipinga kwa nguvu yote, na ndiyo sababu ya kukimbizwa na kufukuzwa Maka. Ashirkun, ni shari hii ya shirki. Wa jamiu ma yukrahu Allahu, na yote yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakemea, ameyachukia Allah subhanahu wa ta'ala, wa yaba, na kuyakataza. Shari mnaijua nyinyi na khairi tunaijua sisi. Ba'athahu Allahu ila nasi kafa, hakumleta special kwa watu wa kifungu fulani, watu wa nyadhifa fulani, watu wa tabaka fulani, kwamba yeye ndio aseme kwake kutakuwa hakuna mushkil, akubali apitishe baya. Hapana, Allah kawaleta kwa watu wote, binadamu wa jinsia wote, wa Arabu, wazungu, wa Afrika, wa China, wa Hindi, wa aina yoyote yoyote, wa barani na wa visiwani. Sisi tumeletewa mtume huyu. Kwa hiyo hapana budi mtume huyu sisi kumkubali, tena kumuamini na kuyashika yale ambayo aliyokuwa amepelekewa mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Haya ni malengo ya hijiria. Atakaye kwenda kinyume na mtume huyo, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, wakati haki ubainifu tayari umeshambainikia ni huu, na hii ni haramu, kwa nini nafanya na hili Allah kakataza? Na wewe ni Muislamu unajua wazi kwamba Allah kakataza, sio kwa manufaa ya kumfadhalisha fulani, ya furahi fulani, la halali lihalalike na la haramu liharamike, kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Tumuombe Allah juu ya mtume huyu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemleta ala jamii thaqlaini aljinni wal insi, juu ya viumbe wote wawili, binadamu na majini, wasimame katika kufuata, hata kama ni magumu, wajitahidi kwa vyovyote, wala wasiogope zawama za watu ambao watakaolaumu kusimamia ya haki na kusimamia halali na kuiondosha batil japo kwa gharama ya aina yoyote, katika njia ya haki, katika njia nyepesi, katika njia ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna, anta a'lam bihi minna, anta al-muqaddim wa anta al-muakhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati kal ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.